Na nawashukuru kwa kujitokeza leo asubuhi. Mpaka sasa bado mpo na mnaendelea. Kweli mmedhamiria kuifanya Arusha kuwa ya tofauti. Mimi nilijua mmeshaondoka na nimekuja na viongozi wenzangu wakiwepo na viongozi wa wizara yetu ya maendeleo ya jamii. Tunataka tuanze maandalizi kuanzia kesho ya kutengeneza uwanja wetu, lakini tumekubaliana uwanja utaendelea kupambwa na kutengenezwa huku wakina mama mkiendelea na michezo mbalimbali. Nina mambo matatu tu. Moja, sherehe hii ni sherehe ya wanawake wote duniani. Lakini kwa kuwa wanawake ndio mliotuzaa sisi watoto wenu, awe wa kiume au mwanamke mwingine, maanake hata sisi wanaume na sisi ni sherehe yetu. Kwa hiyo tutakula sahani moja na nyinyi. La pili yake ni kwamba anayekuja kuwa mgeni rasmi tarehe 8 ni Rais wa Jamhuri ya Muungano, tena ni mwana mama. Na kwa sababu anakuja rais wa nchi, sio rais wa wanawake, ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa na sisi wanaume tutakuwepo. Sasa nataka tupimane ubavu, watakaojaza uwanja ni wanaume au wanawake? Watakaojaza uwanja ni wanaume au wanawake? Mimi nawaambia wallahi, tena wanaume tutajaza hapa. Kwa kila mmoja amhamasishe kijana, amhamasishe mzee wa marika yote, hata wale ambao hawatapata sare. Sherehe ni ya kwetu, sherehe sio nguo. Kila mtu ana haki ya kuja kushereheka. Lakini tumejipanga, itakuwa ni sherehe ya namna yake. Kutakuwa na vitu vingi vizuri ndani ya uwanja huu. Lakini pia hotuba ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaenda kuponya mioyo ya kina mama wa Tanzania, lakini na sisi wanaume wa taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo niombe, tutakapomaliza michezo hii, kila mtu ampe habari, kila mtu ahakikishe ametoa taarifa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, kila mtu ahakikishe amewashirikisha wanawake wenzake, na sisi wanaume tutashirikishana wanaume. Alipo mwanamke, mwanaume hakosekani.